Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika tafsiri zetu za njozi. Tafsiri zetu za njozi, na leo hii tutaongelea njozi ya mtu kuota ananyonyesha. Mtu akiota ananyonyesha, nini maana yake? Njozi hii mara nyingi imekuwa ikiwatokea wengi sana wakiota wananyonyesha, na njozi hii ndugu yangu nikwambia kwamba ina tafsiri nyingi sana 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 sana. Miongoni mwa tafsiri zake ni kama hivi ifuatavyo. Tafsiri namba 1 ya mtu atakayeota ananyonyesha. Maana yake njozi hii inajulisha kwamba mtu huyu amefungika kidunia au dunia imemfunga. Mtu huyu kafungika kidunia au dunia imemfunga. Kwa hiyo si njozi nzuri na wala si bishara nzuri kwa mtu huyu. Anatakiwa amuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumwepusha katika vifungo hivyo vya kidunia alivyofungika navyo kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala, inshallah. Lakini pia kwa njozi namba 2. Njozi namba 2 kwa mtu ambaye atakayeota ananyonyesha, awe ni mtu mzima, awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, awe ni binti, awe ni mvulana. Nini maana yake? Maana yake dunia kwake ni kifungo. Maana ya njozi hii, dunia kwake ni kifungo na mambo yake yamefungika, na atarajie kupata matatizo au mazonge makubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa kipindi hiki ndugu yangu, njozi hii inayofasirika, maana yake inatakiwa upate dua, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe, kwa sababu hii ni bishara ambayo inakujia kwamba wakati huu ulionao ni wakati mgumu kwako. Kwa hiyo jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kadari yake. Kama amekukadiria hivyo, basi kadari hiyo hiyo Mwenyezi Mungu aibadilishe iwe ni kheri kwako wewe kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Njozi ya tatu ya mtu atakayeota ananyonyesha au ananyonyeshwa. Njozi ya tatu ya mtu atakayeota ananyonyesha au ananyonyeshwa. Haijalishi ni mtu mkubwa au ni mtoto, lakini unanyonyesha au unanyonyeshwa. Nini maana yake? Maana ya njozi hii ni mtu huyu anasumbuliwa na majini, jini mahaba, jinnu shaqwan na jinnu ummu muldam. Ni majini ambao wanamsumbua sana kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Maana yake unaambiwa kwamba tatizo lilonalo wewe ni tatizo la majini, majini ndio wanaokusumbua. Kwa hivyo inatakiwa kwako wewe uweze kumwomba Mwenyezi Mungu, kutafuta huruma yake Allah Tabaraka wa Taala, ili uweze kuepukana na shari kama hizo kwa utukufu wake Subhanahu wa Taala. Mimi niishie hapa, lakini pia waweza kunipata kwa namba ya simu ya 0765 89 30 20 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Mimi nikuage kwa siku hii ya leo, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.